Hii ni Mshani Wellness, karibu sana. Hakikisha una subscribe kwenye chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata arifa ya masomo mbalimbali yanayohusu afya na urembo. Katika video hii tutajadili topiki ambayo ni nyeti kidogo, lakini ni muhimu sana. Topiki yetu inahusu maumivu wakati wa tendo la ndoa. Tatizo hili ni la kawaida sana miongoni mwa wanawake, na kwa bahati mbaya wanawake wengi wanashindwa kulizungumzia kutokana na unyeti wake. Lengo la somo hili ni kukusaidia kulitambua na kulikabili tatizo hili kwa mafanikio ya hali ya juu. Tutaangazia sababu, matatizo na njia za kupunguza tatizo hili la maumivu wakati wa tendo la ndoa. Lakini kabla hatujaangazia matibabu na njia za kupunguza tatizo hili, tatizo la maumivu wakati wa tendo la ndoa husababishwa na kitu gani? Kuna mambo kadhaa ambayo yanatajwa kusababisha tatizo hili la kupata maumivu wakati wa kujamiana au wakati wa tendo la ndoa. Baadhi ya mambo hayo ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni uke kuwa mkavu. Hali hii inapelekea michubuko kutokea kwa urahisi zaidi maeneo ya ukeni. Michubuko hii inaweza kuwa ya nje au ndani ya uke. Hali ya kuwa na uke mkavu inaweza kusababishwa na maandalizi yasiyotosha au ikawa ni upungufu wa homoni muhimu za estrojeni ambazo zinahusika moja kwa moja katika utengenezwaji wa ute maeneo ya uke. Sababu ya pili ni kukaza kwa misuli inayozunguka uke. Hili ni tatizo ambalo kitaalamu hutambulika kama vaginismus au vaginismus. Tatizo hili linaweza kutokea muda wowote, lakini mara nyingi hutokea pale ambapo maeneo ya uke yanapokuwa yameguswa. Sababu ya tatu ni upungufu wa homoni ya estrojeni. Kiwango cha homoni hii kwa mwanamke kinaweza kuathiriwa na mambo mengi. Baadhi ya mambo hayo ni matumizi ya dawa, msongo wa mawazo, magonjwa na matumizi mbalimbali ya dawa za uzazi wa mpango. Sababu ya nne ni maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Magonjwa kama vile fungus, gono, UTI pamoja na PID yanaweza kusababisha maumivu makali maeneo ya uke hasa wakati wa tendo la ndoa. Sababu ya tano ni uvimbe katika maeneo ya uke, inaweza kuwa ni maeneo ya ndani au ya nje. Uvimbe maeneo ya uke unaweza kusababishwa na mambo makubwa mawili ambayo ni ajali au maambukizi ya magonjwa mbalimbali kama vile magonjwa ya zinaa ikiwemo PID pamoja na kisonono ama gono. Sababu ya sita ni ugonjwa ujulikanao kitaalamu kama endometriosis, yaani tishu zinazounda mfumo wa uzazi wa mwanamke kuota au kukua eneo tofauti na mahali zinapotakiwa kukua. Mfano, tishu zinazounda ukuta wa uzazi kuota katika maeneo ya uke. Mbali na kusababisha maumivu, lakini pia tatizo hili linaweza kusababisha matatizo mengi ya uzazi kama vile mimba kutunga nje ya kizazi, mimba kuharibika pamoja na ugumba au utasa. Sababu ya saba ni sababu za kisaikolojia zaidi ambazo zinaweza kutokana na wasiwasi au hofu juu ya vitendo vya kikatili au ajali ambazo zimewahi kumtokea mwanamke. Baada ya kuangalia sababu mbalimbali zinazosababisha tatizo hili la maumivu wakati wa tendo la ndoa, sasa tuangazie matibabu na njia mbalimbali za kukabiliana na tatizo hili. Njia ya kwanza ni kuwepo kwa mawasiliano kati ya wapenzi au wanandoa. Ni vyema mwanamke kuzungumza na mwenza wake juu ya jambo hili ili kuongeza tahadhari ya usalama kwa kutumia mbinu mbalimbali ili kupunguza ukali wa tatizo. Njia ya pili ni kutumia vilainishi. Unashauriwa kutumia vilainishi ili kupunguza msuguano na kufurahia tendo la ndoa bila kupata tatizo la maumivu au kupunguza kiwango cha tatizo. Njia ya tatu ni mazoezi ya kuimarisha misuli ya kinena na ile inayozunguka uke. Njia hii ni bora zaidi kwa wale ambao maumivu yanasababishwa na kukaza kwa misuli inayounda uke pamoja na misuli inayounda mfumo wa uzazi kwa ujumla. Njia ya nne ya kukabiliana na tatizo hili ni matibabu ya dawa za kawaida. Kuna wakati dawa inaweza kuwa suluhisho sahihi, hasa ikiwa tatizo linasababishwa na maambukizi ya magonjwa. Kwa hivyo matumizi ya dawa sahihi kwa ajili ya kukabiliana na magonjwa yanayosababisha tatizo hili inaweza ikawa ni njia nzuri zaidi ya kupambana na tatizo. Kwa hivyo hakikisha unafahamu chanzo cha tatizo lako. Ikiwa ni maambukizi, basi tumia dawa husika kwa ajili ya kudhibiti yale maambukizi na tatizo linaweza kuisha na ukaendelea kufurahia tendo la ndoa. Njia ya tano ni ushauri. Ushauri inaweza kuwa njia bora zaidi ya matibabu ikiwa chanzo cha tatizo ni sababu za kisaikolojia. Mbali na jitihada za kutibu na kumaliza tatizo hili, kuna mambo ambayo wapenzi wanaweza kuyazingatia ili kufurahia tendo la ndoa. Moja ni kuandaana vizuri. Kabla ya kufanya tendo la ndoa, wapenzi wanashauriwa kuchukua Muda usiopungua dakika 20 hadi 30 za maandalizi ili kusaidia kutengenezwa kwa ute asili wa kutosha na kuziweka tayari miili kisaikolojia. Jitihada ya pili ni kujaribu mikao mbalimbali wakati ya tendo la ndoa ili kupata mkao ambao utapunguza makali ya tatizo. Sasa ni mkao gani ambao mnapaswa kukaa itategemea na wahusika, kwa sababu wahusika wanatofautiana. Hisia juu ya mikao inatofautiana kati ya mwanamke na mwanamke. Kwa hivyo ni vyema wapenzi kukubaliana na kutafuta mkao ambao ni bora zaidi kwao, hasa kwa mwanamke, ambao utakuwa na msaada katika jitihada nzima za kupunguza tatizo hili la maumivu wakati wa tendo la ndoa. Jitihada ya tatu ni kufanya tafakuri au kwa Kiingereza meditation na mazoezi ya yoga ambayo yanaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo na hofu, hivyo kukusaidia kufurahia tendo la ndoa. Njia hii inaweza ikawa ni bora zaidi hasa kwa wale wanawake ambao tatizo la maumivu wakati wa ndoa linatokana na sababu za kisaikolojia. Unachopaswa kufahamu ni kwamba maumivu wakati wa tendo la ndoa ni jambo la kawaida na hauko peke yako. Njia pekee ya kutibu tatizo hili ni kufahamu chanzo. Hii itakusaidia kuchagua njia sahihi za kupambana na tatizo hili. Kama umefurahia na kujifunza kitu kupitia video hii, usisite kulike, kushare na kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa masomo mazuri zaidi. Thank you for watching and I will see you next time.